Allahu akbar. Kama utaumwa we madhambi ya mwaka mzima, tena useme ya Rabbi, ya Rabbi. Mwenyezi Mungu ukisema ya Rabbi anakuitikia ya Abdi. Leo mtu namkuta ana matatizo, pengine mjamzito, hali yake mbaya, ana herizi mpaka ya kujifungua. Wewe una mbinu gani za kujifungua? Una mbinu gani za kupata ujauzito? Wewe mwanamama we, achana nayo hayo mambo ya kishirikina. Na usiwe na ushirikina umekukalia ndani. Mimi sizai mpaka nifike hospitali. Mimi sizai mpaka ufike hospitali. Na kweli utakuwa huzai mpaka ufike hospitali. Lakini si vibaya kwenda kuzaa hospitalini. Lakini ni vibaya kuzalishwa na wanaume wakawachungulia dada zetu. Na ndio utaratibu mbovu uliokuweko. Kuna wazee wazee hawezi kuzalisha wanawake. Kuna vizee vya zamani, vizee bwana anampokea mtoto hivi bwana, mashallah. Ile mikono inatetemeka, hana nguvu nzuri, lakini anamzalisha mtu vizuri tu. Leo imekuwa sababu watu wakachunguliwe. Jamani, kinyaa hichi. Jamani, hizi nazo dhambi. Lakini chooni ukienda utasikia kwa huku unakuja kufanya nini chooni kwa wanawake huku? Mbona unapozalishwa na wanaume huu mkali wala husemi? Na wengine husema sasa daktari mwanamume anazalisha uzuri. Utapenda we, mtoto anakuwa laini. Kwani kati wa girisi huyo we? Maana ule uchungu unakujia lakini mara unapungua. Ndio unakujia ule uchungu, si unapata kupapaswa papaswa usipungue kwani? Na mkono wa mwanamume si sawa na mwanamke. Hali hiyo. Kwa hiyo wakati wa kuumwa, subira ya wa mtu muovu anapoumwa kwanza hamtaji Mola wake. Mama yangu binti Alfan. Mama yangu mzazi binti Khalfan yule. Sijui na mtoto au na jiwe, kufuru tu maneno yake. Mwezi wa ngapi huu? Tena si wengine hupewa mimba, wengine wakapewa mashaka. Yani yeye yuko kwenye kufuru tu. Mja mwema anasema ya Rabbi. Mwenyezi Mungu anamuitikia anamwambia ya Abdi, unataka nini mja wangu? Unapoumwa sema ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atakuitikia ya Abdi, unataka nini mja wangu? Sio leo ujipelekee mashaka na kuumwa siku zote tunaumwa sie. Ujue kwako wewe ni mtu muovu, bakora hiyo. Bakora eh? Hiyo ni bakora. Watu waovu wanasubiri maradhi ambayo itakuwa bakora kwa mujibu wa ukali wao wa madhambi na kufanya ufisadi. Kwa hivyo wakiumwa huwa wanapigwa bakora. Kinyesi hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Anayasema maneno hata hayajui. Anakuja huyo, anakuja, ana bwana anakuja huyo. Hebu tulia, azuiliwe kwanza. Tulia. Natamani kwenda mbio. Sasa sinenda tu kama wewe mwanariadha. Na mguu na mkono anaburura hivi mtu. Anaandika o. Wanaita kiharusi. Maana haya maradhi tunaita majina wenyewe. Maana ile bakora sasa tunaita kiharusi. Sasa kama kiharusi si tufurahi tu. Kwani harusi kilio? Maradhi ya kiharusi anayo mtu mguu na mkono. Hatuyaombi eh? Mungu atuepushe bwana. Na waliokuwa wanaumwa Mwenyezi Mungu awaponyeshe. Lakini mtu likiwa khabithi litapunguzwa kasi kwa maradhi nayo. Linasubiri maradhi tuache lijidai kuchukua wake za watu. Mara limekwenda huko limefanya ufisadi huu, mara limekwenda huko limefanya ufisadi huu, mara lafika sasa tunasema mimi nikimtaka mwanamke yoyote simkosi. Na mwanamke kama ana pesa anasema mimi nikimtaka mwanamume yoyote simkosi. Fisadi tu. Kwa hivyo mtu ufanya ufisadi we, Atakesha Mungu anasema la, umemaliza sasa ninakupa kitu, chukua kitu hicho.